Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
He says, humble yourselves under the might of God. Let him exalt you in his own due time.
Yote inakuja hapo pamoja tu.
All is compiled in the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie kukwezwa,
For you to be exalted,
mpaka uwe na kujitoa na kunyenyekea.
it's until you give yourself and humble yourself.
Uitwe mjinga, mpumbavu, usiye na maana.
Be called a fool, stupid, worthless person.
Haleluya. Ni kunyenyekea huko.
Hallelujah. That means humility.
Kuna kukwezwa.
That's being promoted.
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 Kuna kukwezwa, kuna kukwezwa.
That's being promoted.
Ndio vijana wako humo wamesoma, walivaa makofia.
The youth are here school. They have graduations with them.
Amen.
Amen.
Wana madiploma.
They have the diplomas.
Wanamtenda Mungu dhambi huko kwa magesti, huko kwa ulevi.
They are committing sin against God, going to drunkenness and guest house.
Tena wataka wakwezwe wapate madaraka baba.
You want to be exalted and be promoted. How?
Wakipewa pocket money na wazazi wanazipeleka kwa magesti.
When you're given the pocket money by your parents, you go to the guest houses.
Kwa mipango ya kando.
And infidelity matters, and going to girls.
Kwa wasichana wamejitoa kwa shetani.
You've given yourself to the devil.
Wewe niombeeni nipate kazi nzuri.
Pray for me to get a good job here.
Mtu uliyejitoa kumtenda Mungu dhambi, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, wafanya aliyo kinyume, tena wataka akukweze paka kazi nzuri ije.
If you've given yourself to commit sin against God, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of a founder, father, missionary, and founder, mother, you are doing something contrary. You want him to exalt you and a good job to come to you.
Hakwezi watu ambao hawajajitoa kwake.
He doesn't exalt those who have not given themselves to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya maneno yasiyo na maana yanayomuudhi Mungu.
You are doing something very wrong, offending him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu, umefungua biashara inaendelea vizuri, mke si kitu kwako.
You have a business with you, moving very well. Your wife is no more anything to you.
Wasema mpumbavu, ujinga wewe, huna maana.
You say you are very stupid and worthless before me.
Umejitoa kutukana mke.
You've given yourself to insult your wife.
Tena wataka Mungu akukweze, biashara hii isimame.
Again, you want God to exalt you. The business to establish.
Maana una elifu huku, una elifu huku.
Because you have a lot of money in your pockets,
Haya, unamuona mama watoto si kitu.
and now your wife is nothing anymore to you.
Wafanya maneno ovyo yasiyo na maana.
You are doing things very wrong to her.
Huna kunyenyekea tena.
You don't humble yourself anymore.
Kuheshimu mtu mke.
Honoring your wife.
Inasema chuo ni mtu dhaifu.
The Bible says this is a weaker vessel here.
Wamfanya mtu, unamfanya sina mtu ambaye hana akili.
You make her like someone who doesn't reason.
Kwa sikunyenyekea, sikujitoa.
That's not humility. Or again, you want God to exalt you more.
Tena wataka Mungu akukuze. Ndio utaona ndugu akiinuka vuu, kesho ni vuu.
You will see when brothers go up tomorrow, they come down.
Ni jua limewaka mara limeshikwa na mawingu vuu.
This is the sun, at times shiny, at times the clouds are blocking.
Mimi husema ni nini hii?
I normally ask myself, what is happening here?
Ni watu wakishafanikiwa wanajitoa kwa shetani yote.
So these are people after prosperity. They give themselves to the devil.
Hawaendelee kujitoa kwa Mungu wao.
They don't continue giving themselves to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu wenye kujitoa, wanyenyekevu, afanye kazi na wao, atie utukufu wake ndani yao, atie afya ndani yao,
God is seeking for people who give themselves, humble people, that he may work with them and get his glory to them and get the wellness to them
awape madaraka.
and give them promotions.
Haleluya.
Hallelujah. And exalt them for the glory of his name.
Awakuze kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake.
For the glory of his name. For the glory of his name. For the glory of his name.